Mimi ni Ramadhan Mvungi, kama ulivyojulishwa hapo awali, niko hapa jijini Arusha tukiwa tunaendelea na mjadala huu na nipo na mgeni wangu. Na mtazamaji, kwa taarifa tu ni kwamba hapa kwa upande wa kanda kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, iko biashara ya madini ambayo inafanyika, uchimbaji, lakini pamoja na biashara yenyewe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uwepo wa madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana, ushahidi unaonyesha kwamba yanapatikana Tanzania pekee, hakuna eneo lolote lile duniani ambalo madini haya yanachimbwa. Na madini haya yanachimbwa katika eneo la Mirerani, wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ni kama umbali wa takriban kilomita 50 hivi kutoka hapa jijini Arusha. Kwa hivyo tutaangazia namna ambavyo madini haya yamekuwa na manufaa ya namna gani pamoja na changamoto zake katika uuzaji pamoja na uchimbaji wake. Naam, niko hapa na Bwana Munisi, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Munisi, pengine tumesikiliza mjadala wa wenzetu wa Mwanza walikuwa wakijadili kuhusiana na shughuli hizi za uchimbaji pamoja na uuzaji wa madini, lakini hebu tuitazame zaidi Tanzanite, madini ya vito. Tunajua kwamba ni madini pekee ambayo yanapatikana hapa Tanzania, lakini tuiangalie biashara ya madini ya vito hususan Tanzanite, unaitazama vipi?
Asante sana mtangazaji. Kimsingi biashara ya madini ni biashara ambayo kwa kanda ya kaskazini ni biashara kubwa kimsingi, hasa biashara ya Tanzanite. Kwa hiyo kimsingi hii biashara ni biashara ambayo imewasaidia Watanzania wengi, hasa kundi kubwa la maskini. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa mfano hapa Arusha ukiangalia hata majengo makubwa makubwa, baadhi wamiliki wengi ni wafanyabiashara wa madini ya Tanzanite. Kwa hiyo niseme tu hili zao ambalo Mungu ametupa Watanzania, ambalo linapatikana Tanzania pekee, kwa kweli ni zao muhimu sana ambalo inatakiwa serikali ilipe kipaumbele sana.
Sasa katika utoaji wa kipaumbele tunafahamu kabisa biashara ya madini ya Tanzanite inafanyika hapa. Hebu tuanzie swala la uchimbaji. Unautazama vipi mji wa Mirerani ambapo ndipo eneo hili madini yanatoka? Tunafahamu hapa Tanzania kuna maeneo kama Geita, Nyamongo, huko Bulyanhulu, Buzwagi. Haya ni maeneo ambayo yanaelezwa kwamba yana utajiri mkubwa sana. Eneo la Mirerani na lenyewe lina utajiri mkubwa sana, lakini nimefika mara kadhaa katika eneo hili lile, naona umasikini wa hali ya juu. Kama yananufaisha maeneo kama haya ya huku, utajiri ule, lakini kule tunaona kwamba ni maeneo watu wake ni masikini, miundombinu ni shida, maji na kadhalika. Huu utajiri unanufaisha vipi maeneo yale na maeneo mengine ya jirani jirani kama ya huku?
Kwanza niseme tu kwamba ndo maana nilisema kwamba serikali inatakiwa iyape madini ya Tanzanite kipaumbele. Kwa mfano kama ulivyoongea, eneo la Mirerani kwa kweli linashangaza sana, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo Tanzanite inatoka. Lakini ukitembelea Mirerani huwezi kuamini kwamba Tanzanite inatoka Mirerani, kwa sababu ukiangalia miundombinu ya barabara sasa hivi wanajitahidi angalau kuweka lami, lakini ukiangalia huduma za maji safi na salama, ukiangalia huduma za shule, huduma za hospitali, hata makazi ya raia, utashangaa sana. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba imefika wakati sasa serikali iwekeze kwenye Tanzanite, ihakikishe kwamba yale maeneo yanaboreshwa, na pia kimsingi yale maeneo yakiboreshwa yatatoa fursa hata kwa wawekezaji kuja kuwekeza Mirerani. Nikizungumza uwekezaji, sio uwekezaji wa uchimbaji wa madini tu. Waje kuwekeza kwenye shule, waje kuwekeza kwenye hospitali, waje kuwekeza kwenye huduma zingine za jamii. Kwa hiyo kimsingi ni eneo muhimu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mirerani ni sehemu muhimu. Serikali ikipeleka nguvu zake pale, wananchi wakapata zile huduma stahiki, hata malalamiko madogo madogo ambao wananchi wanalalamika yasingekuwepo. Kwa hiyo ninashauri serikali iweke macho Mirerani, kwa sababu ni sehemu pekee inapopatikana madini ambayo yako sehemu nyingine duniani.
Asante. Munisi, nilikuwa natazama hapa taarifa ya Wizara ya Nishati na Madini ambayo ilitolewa wakati wa kikao cha wadau wa madini ya Tanzanite Manyara na Arusha Disemba 10 mwaka 2015. Nadhani hii ndio ripoti ya mwisho kutolewa, inaeleza kwamba serikali imefanya zuio la kusafirisha madini ya Tanzanite. Ilitangaza rasmi wakati huo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2010 chini ya GN namba 146. Sasa hii ni kama vile ilikuwa ni moja ya mbinu za kuhakikisha kwamba madini haya ya vito yanasanifiwa na kutengenezwa hapa nchini Tanzania, kuongezewa thamani, kama tunavyoelezwa kwamba katika mji wa Jaipur nchini India ndio eneo ambalo linatajwa kwamba madini yale kama ndio kiwanda hasa cha kusanifu madini ya Tanzanite na kuyaongezea thamani. Namna ambavyo zuio hili pengine limeweza kusaidia kupeleka mbele mchakato wa kuhakikisha kwamba madini yanasanifiwa hapa na kuongezewa thamani. GN hii imesaidia namna gani kukamilisha hili zoezi?
Niseme tu kwamba EGN kwa upande mmoja au mwingine, sisi kama chama cha wafanyabiashara wa madini tulilipokea kwa furaha sana, kwa sababu kimsingi madini ya Tanzanite kipindi cha nyuma ilikuwa inaonyesha kwamba kama ulivyosema yalikuwa yanakatwa nchini India, na kule walikuwa wamefungua viwanda vikubwa na watu walikuwa wanapata ajira. Kwa hiyo Watanzania ambao Tanzanite inatoka kwao walikuwa wanakosa ile fursa ya ajira inayotokana na madini ya Tanzanite. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili si kama chama cha wafanyabiashara wa madini tulilipokea vizuri sana na tulilipa baraka zote, na bado mpaka leo tunaendelea kushauri serikali kwamba madini ya Tanzanite yote yakatwe hapa nchini ili yaweze kutoa ajira kwa ndugu zetu, kwa vijana wenzetu ambao maskini wako nyuma yetu, waweze kupata ajira, waweze kujikwamua kwenye wimbi la umaskini. Na ninashukuru hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wakati anahutubia siku ya sheria duniani, ye mwenyewe alisema anashangaa kuona Tanzanite inazalishwa nchini India baada ya kuchukua takwimu la soko la dunia, kwa sababu takwimu hapa hata kwenye hii ripoti ilionyesha kwamba mauzo ya miaka minne tangu mwaka 2011 hadi Desemba 2014 Tanzania imeuza Tanzanite yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 111.6 pekee, kiasi kidogo kuliko mauzo ya Kenya ya shilingi dola milioni 176 na mauzo ya India yalikuwa yenye thamani ya dola milioni 300. Kwa maana hiyo, kwa hizi takwimu tu inaonyesha kwamba huenda ikawa Tanzanite inazalishwa India, lakini kimsingi Tanzanite inazalishwa Tanzania. Na kutokana na hii ripoti ingetakiwa hizi dola milioni 300 Tanzania ndio iwe imeuza, sio India na Kenya.
Yaani hapo hesabu zinatuonyesha kwamba pamoja na kwamba Tanzania ndio mchimbaji pekee wa Tanzanite ulimwenguni, lakini ndio inayouza kiwango cha chini zaidi kuliko nchi za India pamoja na Kenya.
Ndio kwa mujibu wa hii takwimu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba serikali ilivyoweka zuio, ili zuio ina maana litasaidia kubalance biashara, kwa sababu kilichopelekea India ikauza dola 300 na Tanzania ikauza dola 111 ni kwa sababu Tanzania ilikuwa inaruhusu rafu kupelekwa nje. Kwa sababu rafu ikishapelekwa nje inaongezewa, yanaongezewa thamani.
Madini ghafi.
Sasa wakishaongezea thamani, ina maana mlaji mkubwa wa Tanzanite ni Marekani. Marekani ndio mlaji mkubwa wa Tanzanite. Kwa maana hiyo wakishaongezea thamani India, Marekani ataenda kununua Tanzanite India kwa bei waliopanga wao. Kwa hiyo unapouza ghafi bila kuongezea thamani lazima uuze bei ya chini. Lakini yakikatwa hapa nchini yakaongezewa thamani na bei yake itapanda, itauzwa ghali. Kwa hiyo hili tangazo kwa kweli sisi tumelibariki na tunaendelea kusisitiza kwamba pamoja na hili tangazo na sheria ya madini ya mwaka 2010, tunashauri Wizara ya Madini, tunashauri watumishi wa wizara waisimamie sheria, wahakikishe madini yote ya vito yanakatwa hapa nchini na sio gramu moja kwenda juu, hata 0.00 yote yakatwe hapa nchini, kwa sababu inawezekana. Haiwezekani kwamba zile mashine zinazotumika India haziwezi kuja Tanzania zikate madini.
Na kimsingi si ndio wafanyabiashara, tumetembea, tumeenda India, tumeenda Jaipur, tumeenda China. Mashine wanazotumia kule ndizo hizi tunazotumia huku. Na tatizo, serikali ilikuwa na utaratibu mzuri. Serikali ina utaratibu mzuri sana kwa sababu imeelekeza kila mastadila Mtanzania anayetaka leseni ya kufanya biashara ya madini lazima awe na mashine 5 za kukata madini, na mgeni akiwekeza awe na mashine 30. Hilo ni jambo zuri. Na kama una mashine 5 ina maana sisi tuko Tanzania nzima tuko mastadila zaidi ya 300. Kwa hiyo na takwimu zinaonyesha kwa siku moja Tanzanite inatoka kilo 3. Ina maana tuna uwezo wa kukata madini yote, hata zile ndogo ndogo kabisa kuna uwezekano wa kukata.
Mm.
Na wale wanaokata zile hiyo mawe kule India ni wanadamu, sio malaika.
Mm.
Na serikali ina vyuo vina treni vijana. Kuna chuo cha Kunduchi Dar es Salaam, tuna chuo cha Technical, tuna chuo cha VETA, wote wana treni vijana.
Mm. Mm.
Na wa vijana lazima serikali watambue kwamba wanalipiwa ada na maskini.
Mm.
Baba zao maskini, wengine ni watoto yatima, wanajikakamua, wanalipa milioni 1 kumfundisha mtoto. Mtoto anafaulu shuleni, anapewa cheti, anakuja mtaani anatafuta ajira. Sasa akija kutafuta ajira kama hiyo Tanzanite inapelekwa rafu, atafanya kazi gani?
Itakuwa ni shughuli.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hili ni jambo zuri.
Sawa.
Serikali iendelee kusimamia sheria, Tanzanite yote ikatwe hapa, ili ndugu zetu maskini hao wanaoteseka mtaani wapate ajira, wanufaike na rasilimali ambao Mungu amewapa Watanzania pekee, na ipo sehemu nyingine yote duniani, ipo Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Tanzanite yote ikatwe hapa, isiwe kigezo. Kwa mfano sasa hivi uliuliza habari ya biashara, biashara imeharibika kwa Watanzania, biashara imeharibika sana. Nini kimesababisha? Waliuza madini kwenye mnada, nafikiri na nyinyi mlikuwepo, mnada uliofanyika mwezi wa 4. Serikali iliruhusu madini ya rafu yakauzwe nje ya nchi, wakauza kwenye mnada. Sasa kwa mfano kulikuwa na sheria iliyowekwa kwamba lazima Mtanzania ukinunua yale madini kwenye mnada ya serikali, si unajua serikali inachimba inaubia na wawekezaji kupitia STAMICO.
Kupitia STAMICO. Mhm.
Kwa hiyo kuna sheria pale imewekwa kwamba Mtanzania ukitaka kununua yale madini lazima upigwe VAT 18%. Na mgeni akija kununua madini ananunua bila VAT ya 18%. Kwa mfano kama parcel ya shilingi milioni 100 ikiwekwa hapo moja mbili, mmoja akachukua muhindi pale kwa milioni 100.
Mhm.
Alafu na mimi Mtanzania nikaja kuchukua kwa milioni 118. Nikitaka kuuza kwa mlaji mkubwa, ambaye ni Marekani, nikimuita aje anunue kwa milioni 118 na muhindi akimuita India akanunue kwa milioni 100, atakuja India au atakuja Tanzania?
Mhm. Mm.
Kwa hesabu ya haraka haraka ataenda India, maana ni bei rahisi.
Kwa vyovyote atakwenda India. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo pia kuna vitu vingine ambavyo vinakwaza hii biashara.
Sawa, asante sana, tutaendelea. Mtazamaji wa Star TV, tuongee asubuhi ni mjadala kuhusiana na sekta hii ya madini, tukiwa tunachambua kuona namna ambavyo sekta hii inaleta mchango wa namna gani katika kuchangia kwenye pato la taifa, lakini pia kusaidia mtu mmoja mmoja, na hasa maeneo yale ambayo kwa kweli rasilimali hii, utajiri huu unatoka, namna gani ambapo yananufaika na uwepo wa utajiri huu uliopo. Nipo na mgeni wangu hapa ambaye anatoka katika ni mdau mkubwa sana katika swala hili la uchimbaji wa madini, ni bwana Ernest Munisi. Na Munisi, tulikuwa tunaangalia namna ambavyo zuio hili la serikali kuhusiana na usafirishaji wa madini, tunazungumzia madini ya aina nyingi, lakini kwa sababu huku kaskazini madini ya Tanzanite ndio yanaonekana kushika hatamu zaidi, kwa hiyo ni kama vile tumejikita zaidi katika Tanzanite. Naam, tukiwa tunatazama hali hii ya biashara ya madini, hebu tuangalie tathmini ya utoroshaji kutoka katika ripoti hii ya mwezi Disemba mwaka 2015 ambao wizara ilitoa. Inasema kuwepo kwa zuio la usafirishaji wa Tanzanite ghafi zaidi ya gramu 1, ambapo limeonekana kuwa ni kichocheo kikubwa cha utoroshaji wa madini hayo. Na hapa wanaainisha kwamba sababu kubwa hapa ni kwamba ni kukwepa kulipa mrahaba na kodi serikalini. Wameainisha mengi, lakini pia kuna mahitaji makubwa ya Tanzanite ghafi katika nchi zilizoendelea kiukataji, ikiwemo nchi kama Sri Lanka, India pamoja na Thailand. Hizi sababu wewe unakubaliana nazo?
Kimsingi hizo sababu zipo, ni kweli zipo, lakini kama nilivyosema awali kwamba kuna sheria zingine huku zimewekwa ambao zinamshawishi mfanyabiashara mzalendo kabisa wa nchi hii aingie kufanya biashara haramu. Yaani sheria zinafanya mtu abadilishe sheria halali iwe sheria iwe, abadilishe biashara halali iwe biashara haramu. Kwa sababu kama nilivyokutolea mfano hapo, maana tumeshawishi serikali, tumeishauri mara kwa mara kwamba jamani, hii kodi ya VAT ondoweni kwenye biashara ya madini, kwa sababu maudhui ya hii kodi ya VAT inatakiwa alipe mlaji. Sasa mlaji wa Tanzanite ni Marekani, sio Mtanzania. Kwa mfano tukikaa tu hapa kwenye ofisi yenu, mko wafanyakazi zaidi ya 15 hapa. Wangapi wanavaa Tanzanite hapa? Jibu ni hakuna.
Pengine hakuna.
Hata nyumbani kwangu si tuko karibia 20 kwenye familia, lakini ukiangalia anayevaa Tanzanite hakuna. Kwa hiyo takwimu hata watu 100 wakiwa hapa wa Tanzania, utakuta anayevaa Tanzanite mmoja au wawili. Kwa maana hiyo kimsingi mlaji wa Tanzanite sio Mtanzania, ni Marekani. Lakini pia hata hivyo, kutokana na utaratibu jinsi ulivyo, ina maana mimi nikinunua Tanzanite kama nilivyotangulia kusema, lazima nilipe VAT 18%. Lakini mgeni ametoka India au China akija kununua Tanzanite halipi VAT 18%. Kwa hiyo inapelekea sana mfanyabiashara ambaye anataka faida atafute njia nyingine ya kutorosha yale madini ili akienda kwenye soko la ushindani Marekani aweze kushindana na ule Mchina, aweze kushindana na ule Muhindi aliyenunua bila VAT.
Na wanasema kama Kenya hivi hawatozi mrahaba, sijui kama ni kweli.
Of course mraba sio issue sana, kwa sababu mraba ni 5% kwenye madini yaliyo ambayo ghafi, lakini kwenye madini ambayo yamekatwa mraba ni 1% au 2% nafikiri kama sijakosea. Kwa hiyo mraba sio issue. Issue hapa ni mambo ya VAT 18% yanasababisha sana utoroshaji wa madini. Kwa hiyo unakuta saa nyingine mfanyabiashara ambaye ni mzalendo kabisa, saa nyingine unakuta anashawishika kutorosha madini, kwa sababu madini ni kitu kidogo. Unakuta madini madogo hivi unaweka kwenye mfuko wa shati madini ya milioni 800, 500, bilioni 1. Mtu anapita kwenye mpaka wa Sirari na punda, wengine wanapita na pikipiki kwenye mpaka Namanga na wapi. Kwa kumdhibiti mtu ni ngumu sana. Hata ukiweka jeshi la anga na la nchi kavu na la majini, kumdhibiti mtu ni ngumu sana. Kwa hiyo ndo maana kama chama tunasema serikali itengeneze mazingira mazuri, tukae mezani chama pamoja na wadau na serikali, tuweke utaratibu mzuri, hata hii sheria wanavyotunga watushirikishe tuweze kuwashauri vizuri kabla hasijatungwa. Tukae mezani tutengeneze utaratibu mzuri wa kufanya hii biashara ili serikali ipate mapato, tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu na mfanyabiashara apate faida. Kwa sababu kama nilivyoongea, Tanzanite sio mzigo, sio gunia la maharage, sio gunia la mahindi useme utamwona mtu amebeba kichwani anasafirisha. Ndio maana tunasema hii kodi ya VAT ni tatizo, lakini sio kodi ya VAT tu. Kwenye Wizara ya Madini kuna kitengo kinaitwa TMA, kitengo cha kuthaminisha madini. Kwa hiyo unakuta ukinunua madini labda soko la dunia, kwenye soko la dunia unakuta madini ni kareti moja, kwa mfano kwenye mnada wa Hong Kong juzi, kareti moja ya kareti 100 iliuzwa mpaka dola 250. Lakini ukienda madini kufunga official madini ili upeleke nje ya nchi, upeleke Marekani au wapi, bei elekezi wanakuambia Tansot, wanakuambia bei elekezi wao wanasema ni dola 330. Watu kwenye soko la ushindani la dunia Tanzanite imeuzwa dola 250.
Tofauti kubwa sana.
Tofauti kubwa. Kwa hiyo madini wanakuambia sisi tunachukua mraba kwa invoice ya dola 330 kwa kareti moja, wakati kwenye soko la dunia imeuzwa dola 250. Kwa hiyo hii mazingira yatamshawishi tu mfanyabiashara atoroshe madini, kwa sababu unajua serikali kimsingi haifanyi biashara.
Asante. Kutorosha madini nje.
Serikali inatakiwa itengeneze sera na utaratibu mzuri ambao utamwezesha mfanyabiashara afanye biashara afu serikali itoze kodi.
Asante sana, asante sana. Na mtazamaji, kama tulivyoeleza, tunazungumzia kuhusiana na sekta ya madini. Sasa kuna swala jingine hapa, kumekuwa na migogoro mingi katika migodi hii. Kama huku katika migodi ya Tanzania tumezungumzia swala la wanaita mitobozano nadhani, mwingiliano ule ndani ya migodi, na lenyewe limekuwa ni changamoto kubwa sana kati ya Wawekezaji wakubwa pamoja na wawekezaji wadogo. Hii nayo inaelezwa kwamba inafifisha juhudi za kupanua na kufanya sekta hii kuwa kinara katika kuchangia pato la mtu mmoja mmoja na pato la taifa. Kumetokea vurugu za aina mbalimbali, mapigano, wakati mwingine watu kuuawa na vitu vya namna hii. Hili likoje?
Mimi niseme tu kwamba kwanza niwapongeze sana wachimbaji wadogo wa madini wa Tanzania. Kwa kweli ni watu wastaarabu na ni watu wavumilivu sana, sio watu wa vurugu. Kwa sababu hilo eneo la Mererani lingekuwa ni nchi zingine, leo ingekuwa ni habari nyingine kabisa. Ni watu wavumilivu. Swala la mitogozano ni swala ambalo lilikuwepo kuanzia zamani. Ni swala lililokuwepo kuanzia zamani. Kwa hiyo swala limekuja kuibuka tu juzi wakati mwekezaji mkubwa ameingia, ikaanza migogoro kati ya mchimbaji mdogo na mchimbaji mkubwa. Sasa kimsingi madini ya Tanzanite yanachimbwa kwa mshazari, hayachimbwi kwa veto. Kwa hiyo na maana mchimbaji mdogo, kwa mfano kitalu changu kiko hapa na mwingine kiko hapa, ina maana kama njia inaelekea huku, akichimba huku lazima atakufuata tu.
Mwelekeo ni mmoja.
Mwelekeo ni mmoja tu, mkondo ni mmoja wa mawe. Kwa hiyo ningesema tu kwamba ndio maana nilisema serikali ishirikishe wadau wakati inafanya mambo ya kisheria na maamuzi mengine ya kutunga sheria. Kwa hiyo zamani wachimbaji wadogo walipewa vitalu vya ukubwa wa 50 kwa 50 kuchimba madini. Sasa vile vitalu vya 50 kwa 50 haviwezi kuwa rafiki kwa mchimbaji mdogo kuzuia asitobozane na mchimbaji mkubwa kwa hii sheria mpya ya uchimbaji wa madini.
Sawa.
Kwa hiyo lazima tu watobozane. Kwa hiyo nafikiri serikali ingeangalia utaratibu mwingine, eza wale watu wenye vitalu vya 50 kwa 50 wangeweza kupewa fidia, wakapewa maeneo makubwa.
Sawa. Asante. Asante sana, tutarejea tena. Mtazamaji wa Star TV, tuko naye hapa Ernest Munisi ambaye ni mchimbaji lakini pia ni makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha wanunuzi na wauzaji wa madini Tanzania TAMIDA, tukiwa tunajadiliana naye kuhusiana na masuala haya ya madini. Basi tuwarejeshe Mwanza kwake Alois Nyanda kuendelea na mjadala huu magazeti, pengine baadaye tunaweza kurejea na kupata mengi kutoka kwa mgeni wetu Mwanza.